الذي كتب الصيام على عباده المؤمنين ليتزكوا به من دنس المخطئين ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المكين، وأشكره على فضله المستبين، وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، القائم بطاعة الله تعالى والداعي إليه حتى أتاه اليقين. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana kwetu masala mbalimbali ya ibada yetu hii ya saumu. Katika kukumbushana kwetu huko, tupo katika kipengele kinachoelezea tashri'i au hikmatu tashri'i siyam, makusudio, malengo ya kuwekewa wanadamu funga, kuwekewa sheria ya kufunga, malengo yake ni yapi? Tukasema kwamba kila ibada ina malengo yake ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Yale malengo lazima yapatikane. Kama hayajapatikana, maana yake kuna mapungufu. Wasiyam minhu, na siyam nayo ni katika hizo ibada ambazo ziliwekewa malengo, min alibadati almaqulati almaana, kwa yale aliyobainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min hikami wa athari. Jambo la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu alitaka kwa huku kufunga kwetu ni nini? Ni ile istihdhari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah, ile kuwa saa zote upo katika kumhudhurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba saum kazi yake kubwa yajlibu at-taqwa, kama tulivyoelezwa kwamba katika ibada tuliowekewa na Mwenyezi Mungu, nayo funga ni ibada kubwa yenye athari ya wazi wazi fi dunia wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira, kama tulivyokuwa tumeelezana huko nyuma. Funga pia ina faida ya kijamii, kama Mwenyezi Mungu alivyotuashiria katika Qur'ani, la'allakum tattaqun, ili mpate uchaji Mungu, mpate kuwa na istihdari ya Mwenyezi Mungu saa zote kuna Mwenyezi Mungu, kwa namna ya kwamba haufanyi lile jambo Mwenyezi Mungu hajalitaka, na unafanya lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha. Hiyo ndio takwa Allah. Kwa hiyo kwa lengo kama hilo lilotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulifikia kwake ni funga. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba saum ni wasila tuliktisabi malakati taqwa, ni njia au nyenzo, tunasema ni nyenzo ya kumiliki uchaji Mungu. Na uchaji Mungu una maana kubwa, sema Kiswahili chetu ndio kina ufupi katika kueleweka. Kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni kuwa na hofu, heshima, kuchunga, kuhudhurisha kwamba wewe upo mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya maana zake hii uchaji Mungu ni nini? Al-imtithalu, imtithalu al-awamir wa ijtinabu an-nawahi. Hii moja ya maana ya taqwa Allah, ya ucha Mungu, kwamba kufuata yale yote yaliyoamrishwa yote, Kullu awamir, zote zilizoamrishwa na Mwenyezi Mungu, mtume wake, sheria imeitaka, zote ni katika awamir. Nataka Mwenyezi Mungu tufanye, ukifanya ndio wewe umeingia katika uchaji Mungu. Waitinabu anawahi, na kujiweka mbali na yale makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni moja katika maana ya nini ya uchamungu. Maana ya pili ya uchamungu ni kuwa kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukosi. Maana kwanza ile ya kufuata tu, katika maana ya kwanza tujue kwamba maana ya kwanza ile tuliyosema kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu ni sifa gani? Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hakukosi wewe sehemu ambayo amekuamrisha au amekutaka uwepo, na pia hakupati Mwenyezi Mungu sehemu ambayo ametaka usiwepo. Hii ndio maana ya nini ya takwa Allah, kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwamba pale alipokutaka Mwenyezi Mungu upo, pale hajakutaka Mwenyezi Mungu haupo kabisa. Sasa lazima uwe una tabia, na ukitaka kufikia hali hiyo ndio kama tulivyofanya kwamba tuichukue ile takwa katika maana ya hali ya juu, yani istihdhar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika nyumbani kwako Allah mawjud, ukiwa unatembea Allah mawjud, ukiwa msikitini Allah mawjud, ukiwa dukani Allah mawjud, ukiwa wewe saa zote una istihdhar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndio utafikia hali kama hiyo. Maana kidogo utashtuka kwamba hapa Mwenyezi Mungu hataki anione, wewe hutokuwepo eneo hilo, hapa natakiwa nipatikane, utakuwepo. Hiyo ni maana ya kwanza nini ya takwa. Maana ya pili ni al-amal. Unaona takwa ilivyokuwa na maana kubwa, al-amalu bitanzil, kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an Karim. Ukifanyia kazi ndio ucha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mle kwenye Qur'ani kuna maamrisho, kuna makatazo, kuna miongozo, kuna taslia. Taslia maana kimekita neno visa, kwa watu fulani walikuwa kadha, walikuwa kuna ibra, pia kuna mazingatio. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kutendea kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio hali ya takwa. Ndio maana tukasema kwamba takwa ni kitu kigumu. Ukifikia mtu inataka lazima ujipange na uplani, sio hivi hivi tu kwamba kuna watu wakaona kwamba shejawe kuswali na funga wenyewe kidogo basi ndio ucha Mungu umeshakuwa. La, funga ni wasila ya kuichuma hiyo takwa. Sasa saumu yenyewe uiweke katika makusudio yake. Ukishaona makusudio yake utajua hichi hakifai, hichi hakifai, hichi hakifai, kwa ile takwa inajijenga, inakuja. Kwa hiyo al-amalu bitanzil, maana ya takwa ya pili ni kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wal khawf min aljalil, na kumhofia kwamba utakutana. Hofu ya hapa inakusudia kwamba Mwenyezi Mungu atakuhesabu. Je, vipi hisabu yako? Al khawf min aljalil, kumhofia mkuu, kumhofia mtukufu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna siku atakukusanya, atakuuliza na viungo vyako vitatoa ushahidi. Hiyo ndio maana ya nini ya takwa. Sasa njia ya kufika kwenye takwa as-sawm. Na kama tulivyosema jana, tungekuwa tunakaa kwenye malengo malengo, hata mtu kweli ataona hii riwaya haijaswihi, hii haijakuwa kadha, lakini akifikiria ile lengo kuu la kufunga hawezi hata kwenda kumwambia mtu usifunge bwana, hakuna hiyo bid'a haijapatikana, kwa sababu kufunga ni wasila wa kumfanya mtu apate ucha Mungu. Na sisi sote hapa tunapigania nini? Vitu viwili, tunapigania madhambi na wema. Ndio tuko kwenye kupambana hiyo, unapambana upate wema, unapambana uache uovu. Sasa ukipata mema ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka, na ukifanya uovu ndio jambo ambalo Ibilisi analifurahia, kwa sababu atakuwa pia amepata timu yake na yeye ya kumsapoti kwenye mambo yake. Sasa huwezi tu kukurupuka hivi hivi kumzuia mwenzio asifunge, na wakati ilhali nguvu ya kufunga kufanya ibada ipo, kwa sababu hii ni njia au wasila ya kupata nini? Ya kupata nini? Takwa. Ndio maana mitume walivyofahamu hivi, mmoja ya mitume kachagua njia yake, maisha yake ni hiyo.
Basi na ndio kawaida Daudi, yawm biyawm, kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Na Mtume sana akaisifu somo kama hiyo. Kwa sababu gani? Somo ni wasila. Ikiwa kule mmelazimishwa, at least kwa mwaka mjitengenezee kidogo, yani mkumbushe kumbushe zile imani kwamba zipate ucha Mungu. Sasa je, ikiwa wewe mtu unadumu na kufunga, ibada yako kubwa ni kufunga, tabani utakuwa na ucha Mungu. Ucha Mungu utakuja. Otherwise unafunga kula na kunywa. Anayefunga kula na kunywa aweza asifikie, kwa sababu anajisumbua na kujitaabisha, kama nitakuja kueleza huko. Yani ukiwa mtu unafunga tu mradi usile na usinywe, maana kwamba unajisumbua na kujitaabisha. Maana ya tatu ya takwa ni al-istidad liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya safari, ambayo kama tunakumbuka kwenye darasa zetu zile za fiqh tahawulati, alilmu bi alamati saa, ilmu ya kujua zile alama za kiyama ni nini. Tukaambiwa kumbe vile vifo vyetu pia ni kiyama chenyewe. Katika moja ya mgawanyiko kwamba kiyama ni kipi? Kule kufa. Kila mtu anapokufa kile ndio kiyama chake, na kuna balia nyingi zinatokea katika kukata roho. Ukifanya mchezo ndo sehemu yenyewe ya kukufuru hapo, wala min dhalik. Kwa hiyo nataka ufanye istidad, kila unapofanya maandalizi ndio maana yake nini? Ndio maana yake una ucha Mungu. Istidadu liyaumi rahil, kujipanga na kujiandaa na siku ya safari, siku ya kuondoka wewe. Sisi hapa ni wasafiri, tunapita. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kun fi dunya kaannaka gharib au sabil au abir sabil, ishi duniani kama kwamba ni mgeni au mpita njia tu. Ukiishi kama ndio umefika hapa duniani, ni tatizo. Kwa nini ni tatizo? Kwa sababu gani? Utakuwa kila kitu chako una focus katika hii dunia tu. Ndio kama wenzetu wanaopigania watu ambao wasiokuwa na imani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, wao wanajipambania dunia yao kwa ghaya, hata kama inakuja kwa dhulma, hata kama kumuua mtu, kuondosha watu, hawana habari. Kwa sababu nini? Wanataka dunia iwe nzuri, iwe kubwa, iwe imeenea, wasiteteleke. Lakini hawajui kwamba kuna yaumi arrahil, hajui kwamba yeye ni msafiri, yupo katika safari. Kwa atakiwa kila unachokifanya sasa uandae kwa ajili ya kesho. Hiyo ndio nini? Ndio ucha Mungu. Sasa wasila wa kupita huko kote ni nini? Ni as-saum. Na kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho ndio tulichoambiwa hicho ndio kitu bora sana. Yaani kuifanya maandalizi yako kwa siku ile ya mwisho, hicho ndio kitu bora uwe nacho. Imeitwa zadi, kiandao bora ambayo inatakiwa kila muumini, kila mtu awe nayo kwa ajili ya kukutana na Mola wake, na ni istidadi liqa'i rabbih, awe ana maandalizi ya kukutana nani? Na Mola wake. Na maandalizi ya kukutana na Mola wako Mwenyezi Mungu nini? Ile istihdar, saa zote kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atanihesabu, itakuwa hivi, itakuwa kadha. Maana utafanya mambo ambayo yanakupelekea wewe ufanye nini? Ufanye mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuasa hilo, kutuhimiza hilo, akasema nini? Akthiru min dhikri hadhihi ladhati, kithirisheni kukumbuka ile chombo chenye kukata ladha za dunia. Kuna kitu kinakata ladha za dunia, nayo ni nini? Ni mauti. Sasa lazima uwe na istidad. Mauti ni mazito, mauti ni kitu kisumbufu, uchungu wake utamani dunia na ardhi zikufunike, lakini usipate uchungu wa mauti. Kwa hiyo sasa katika moja ya ucha Mungu ni hiyo, na Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'an, watazawadu, chukueni andao, fanyeni andao, fa inna khaira zadi, maana fanyeni andao, andao lolote ulifanye, ujiandalie, lakini fa inna khaira zadi attaqwa, aka bora ya andao zuri kabisa na bora la andao ni nini? Uchaji Mungu.
Amrisha tu wattakuni ya ulil albab. Qur'ani subhanallah, yani ina fasaha katika kumtengeneza au kumrekebisha mwanadamu, sio muumini tu, mwanadamu. Yani Qur'ani inapokueleza ina fasaha katika kumtengeneza mwanadamu, kwamba hapa anakuambia itakuni ya ulil albab, basi nicheni mimi, fanyeni maandalizi yenu kwa kunicha mimi, lakini halifikiwi isipokuwa nani? Wale wenye lub. Na akili tunajua ina majina mengi sana. Aqli ni akili, hija ni akili, hijri ni akili, lub ni akili. Kwa hiyo ikapendelewa lubu kwa sababu ni ile ufahamu hali ya juu, haufiki katika lubu isipokuwa kwa thinking, yani kwa kufikiria kiasi kikubwa ndo unafikia katika lubu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema vipi? Takuni ya ulil albab, nicheni mimi enyi wenye akili. Sasa siku zote tunaambiwa kuna usemi unaenea ambao mafumu yake sio ilivyokusudiwa. Unaambiwa la aqla fi dini, hakuna akili kwenye dini. Kaifa hadha? Hakuna akili kwenye dini, tutaenda vipi? Kwa sababu akili ni bebeo la kubeba ilmu, kubeba maarifa, kubeba namna gani utajiprotect, namna gani utajisaidia. Sasa dini inahitajia, bali kwamba tunaposema la aqla fi dini, itakufikia kwamba uwezo wa akili yako umegoma, inabidi ufanye nini? Ufate kile inavyotaka nini dini. Si kwamba tusitumie akili. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anataka kwamba watu wale wenye akili ndio wafanye, waweze kufanya maandalizi, ndio ucha Mungu huo, itakuni ya ulil albab. Kumbe tunapata yule pia anayefunga anatafuta takwa ndio mwenye akili. Ikiwa mtu anadharau au hahisi significance yoyote ya somo, maana yake huyo hana akili. Kwa hiyo ibara za Qur'ani, hasa sisi ambao tunaojitahidi kuwakumbusha ndugu zetu, tuwe makini na kutaamal na zile ibara za Qur'an au za ahadith, si mujarrad tu kwamba sah, hasan, dhaif, ukakurupuka ikawa unaongea jambo linakuwa against kabisa na kitu chenyewe. Na sababu tunaona hata mambo mengi sana katika fatwa, katika maelezo nini, kunakuwa na contradiction. Mtu anapozungumza yeye mwenyewe ukimsikiliza una hapa kazungumza kitu, afu mbele anakuja kujichanganya, anajifunga mwenyewe. Kwa sababu nini? Hajataamak katika zile ibara za Qur'an au hadithi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mwenyezi Mungu anatujulisha kwamba watakaokuwa wamefanya maandalizi ya kunicha mimi, kunihofia mimi, kunifanyia istihdari mimi, hao ndio wenye akili. Sasa wasila wa kupata ucha Mungu, katika moja ya nasila za kupata ucha Mungu ni kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo nataka sisi tunafunga funga ambayo itatubadilishia hali zetu. Hiyo ndo maana kiujumla ya neno takwa Allah. Neno takwa Allah. Sasa takwa ni tumefahamu ni kitu kinachomfanya mtu awe na vitu hivyo vitatu, awe na tabia ya kuwepo maeneo Allah anamtaka na kuto kuwepo maeneo ambayo tunamtaka Allah amtaka, na pia kuwa na tabia ya kufanyia kazi Qur'an, ndio ucha Mungu. Pia kuwa na tabia ya kujiandaa na siku ya mwisho, ndio ucha Mungu. Sasa tunakuja kuambiwa kumbe takwa ile inaofanya namna hiyo, hali zote hiyo, Allah ametuhusia. Huo ni usia ambao Allah ametutaka tufanye kwa njia yetu yoyote, kwa kuona kwamba tutakuwa tumelemaa lemaa au tumekuwa tumejisahau, akatokea na saumu ili tutafute ucha Mungu. Wasia Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza kabisa alotaka kwa ujumbe wake uliotangulia tangu anaumba mpaka sasa ni takwa Allah, ambao sisi tunaambiwa tunapofunga ndio tunapata hii nini? Takwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema vipi katika walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum madha anittaqullah.
Kwamba hakika tumewahusia alladhina utul kitaba, wale ambao waliopewa kitabu, waliopewa mafunzo ya Mwenyezi Mungu, min qablikum, kabla ya nyinyi ummati Muhammad, kabla ya nyinyi watu ambao wa zama hizi. Kisha wa iyyakum, na nyinyi pia tumekupeni, tumekuhusieni hivyo hivyo nini? Anittaqullah, mumche Mwenyezi Mungu kwa ile maana tuliyoeleza, kuwa na God consciousness ndio taqwa Allah. Saa zote wewe uko umekuwa connected na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ndio kitu kikubwa sana katika maisha ya muumini. Ukighafilika kidogo tu tayari jamaa shetani kashakuvuta katika kamba zake, na ndio maana wacha Mungu siku zote wako mutayaqidh, fa idha hum mubsirun, saa zote wako mutayaqidh, kwa sababu wana akili. Tunasema wana akili. Katika moja ya majina ambayo mutayaqidh ni ile basira, kuwa na uoni ndani, ile ni akili, yani unaona kiakili kwamba jambo hili lilivyo hapana. Wakaambia Mwenyezi Mungu, fa idha massa ta'ifun min ash-shaytan innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru, wale ambao walikuwa na uchaji Mungu wanamweka na Mwenyezi Mungu mbele yao, wanamstihadhara Mwenyezi Mungu mbele yao, likiwapata babaiko taifu min ash-shaytan, babaiko yote ya shaytan, tadhakkaru, mara moja wanakumbuka, fa idha hum mubsirun, mara wanashtukia hii ni agenda ya Ibilisi, hatuwezi tukaifuatisha. Kwa hiyo ni wasia wa Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanyeje? Tuwe na ucha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia anavyotupenda, ule ucha Mungu pia ni kumbe ni njia ya kumfanya mtu riziki yake iwe na baraka, iwe nyepesi. Riziki yake iwe nini? Iwe na baraka, iwe nyepesi. Unawekewa mahela chungu mzima na bosi wala haulizi wala na haja, kwa sababu mimi nitatumia bwana, haribi kitu. La, ucha Mungu kafanya amana, katunze pesa zake, hata kama shilingi moja usitumie mpaka yeye mwenyewe afanyeje, akuidhinishe au akwambie, ukawa unazitunza zile. Hiyo ni amana. Kwa hiyo amana ni katika nini? Katika ucha Mungu. Ukiishi ndani ya ucha Mungu, kumbe ni sababu ya kuvuta riziki yako kwa wepesi na kuifanya iwe sahali. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anajalia matokeo, anajalia zile tunasema ni akitatizika kupata solution, anajalia matokeo makhraji yoyote katika tatizo. Ndio wale tunakuta al-arif billah, wachaji Mungu akiwa na tatizo Mungu atamnusuru tu, atampa njia ya kutoka. Alafu kumbe wayarzukuhu min haythu la yahtasib, anampa anamruzuku kwa njia mwenyewe hata ajui, anajiona tu imekuja imekuwa, kwa sababu ana kitu takwa Allah. Sasa big problem iliyokuwa na sisi, kwa sababu hatuifahamu takwa Allah, ndio tunapata tabu. Takwa Allah mwingine akaamua hata kukaa kule kimya, umejinyongesha, hushughuliki, umejikabakaba, nguo chafu hivi, ndio unaona takwa Allah. Ndio hapo tunapokwama. La, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja wewe kufanyaje? Kukutengenezea wal amalu bitanzil. Riziki ili iwe katika hali nzuri, lazima itikhadhu al-asbab, kuchukua nini? Asbab. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma anfusihim. Kwa Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha jambo hivi hivi tu mpaka watu wenyewe wajibadilishe. Sasa wewe umeamua mimi hali yangu ya kutulia, kukaa hivi tu basi, mimi nitakachopata alhamdulillah, huwezi kuhangaika, huwezi kufanya chochote. Taban itakuwa hivyo hivyo. Na wale wanasema mbona huwa anamcha Mungu alafu afanikiwi? Ndio kuna kwa kuna maswali magumu tunaulizwa, mbona Waislamu kila mara wanaingia msikitini wanafanya kadha wa kadha, lakini aktharuhum maisha yao ni dhiki. Ni vipi? Maana tunaulizwa namna hiyo, tunaulizwa na mwaka 2018 kuna kijana mzazi mmoja alitushika kijana wake alikuwa hataki kuswali kabisa. Ikawa vipi? Tutakoma hapo leo, maana wakati hautoshelezi. Akawa hataki kuswali. Haya, kwa nini hataki kuswali? Anaambia mimi toka namuona babangu anaswali mdogo, namuona mpaka sasa ameshakuwa bale, kama kaishaoa alipata mtoto mmoja. Sasa mimi namuona babangu toka anaswali, hakuna chochote anachokipata.
Mpaka mimi nimeshakuwa sasa nakokoka huku nipeleke nyumbani na yeye hivi. Kwa hiyo naishi kama watu wanavyoishi kawaida tu. Sasa yule mzazi kwa kuwa ni mtu mashallah, ibada yake imemwingia ya swala, anaona jambo zito, mtoto wangu kwa nini afanye hivi? Sio labda ni nje, ni hapa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tunapata kadhia mbalimbali. Akaja yule mzazi kwangu, akaniambia, bwana Sheikh, bwana kuna moja mbili tatu, mimi na kijana huyu kijana bwana hataki kabisa kuswali. Alikuwa anaswali, anaenda madrasa, ameenda amerudi, na ndio madrasa tunazisikitikia mara nyingine. Nabidi tubadilishe mfumo wa kusomesha pia madrasa zetu, tunakaa na watoto, baadaye ndio wanatokea hao watu wa miziki, wanatokea watu hawataki, matiesti wanakuwa humo humo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi mifumo, kwa sababu yani maendeleo au bia mazingira yamebadilika. Kwa hiyo hata mifumo ya kusomesha pia sisi wenyewe watu wa madrasa ibadilike, ili tuendane na hali, tuweze kusaidia jamii. Mara nyingi sana tunapiga kelele kama hii, walimu wenyewe wabadilike, mifumo ya kusomesha ibadilike. Sio sasa hivi mtoto kumwimbia tu, kumwambia hawezi kufahamu bwana, unamwimbia tu qul huwallahu ahad Allahu samad, mfahamishe ile qul huwallahu maana yake ni nini, aelewe, aenzi ile Qur'an. Sasa alipokuja kwangu akaniambia, unaweza kuja naye siku moja? Akaniambia naam, hapa hapa msikitini akaja naye. Nikamwambia nini mshikili yako, mbona uswali sasa unakuwa wewe? Bwana, saa nyingine hivi kazini mibano. Una kitu sema kama kweli, ambia mbona babako mimi kaniambia hivi? Kweli ustadhi bwana, mimi bwana naona kama hakuna faida hiyo kuswali saa zote wewe, mimi nakosa saa nyingine kazi kule na nini. Nikamwambia alikwambia kwamba swala ukiswali manake ndio maisha yako yanakuwa mazuri ni nani? Kwamba ukiingia msikitini ndio sababu ya kutengenezewa maisha, au ukiingia msikitini ndio sababu ya kutokupata maisha ni nani? Sasa kwa sababu ilikuja ilham tu, kipindi hicho hakujakuwa kwamba kuna zuio zuio watu kulala njiani, nikatoka naye yule mzee, tukatembea na asindikiza pale, naongea na usifanye hivyo na nini. Sasa kwa sehemu wako watu wanakaa barabarani, nikamwambia hivi, katika hawa leo mwanani kahudhuria Isha, swala ya Isha pale, akawa ametawakafu kidogo. Leo hawa wote nani amehudhuria swala ya Isha wakati tumetoka swala ya Isha? Sema hakuna. Sasa mbona wanaishi hata pa kulala hawana? Na wewe umesema kwamba huswali kwa sababu baba yako toka hana chochote chopata. Sasa hawa hawaswali na hawana kitu. Anayeswali hana kitu na asiyeswali hana kitu, bora ni yupi? Kwa akawa ameelewa. Mwenyezi Mungu akatawfiki, akataraja yule mtoto. Sasa tukaambia kwamba sisi tunaswali ni tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutekeleze, kwa sababu ametuumba tutekeleze ibada yake. Akitupa walhamdu, hajatupa walhamdu, kwa maana kwamba sisi ni wake Mwenyezi Mungu. Tunaposema inna lillahi wa rajiun, maana yake nini? Sisi ni wake yeye na wake tutarejea. Kwa mara nyingine mtu unakuta unaulizwa maswali magumu kwenye Uislamu wako, lakini kwa sababu ya yeye kutokuwa na malengo au kufahamu ile Qur'ani yetu, unakuta mtu tunaishi katika hali ya unyonge, hali ya duni, hatujibidisha katika masuala ya kuwa kwamba wewe riziki yako itakuwa nyepesi, lazima ufanye sababu. Kwa takwa nayo inakuletea wewe wepesi wa nini? Wa riziki. Sasa lazima upate sababu, uhangaike. Kuhangaika kwako ndio maana yake wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Tutasimama hapo kutokana na wakati, kwa maana kidogo tumerefusha leo. Mwenyezi Mungu atufungulie hiyo takwa, lakini sehemu ya kuichuma takwa ni nini? Ni as-sawm. Kwa tujibidishe, wale wenye madeni walipe, na saumu ikija Ramadhani tufunge, na saumu za sunna tufunge, kwa sababu ni sehemu ya kutucha Mungu. Ucha Mungu ukiwa nao ndio kila kitu, uko sahali, uko wepesi. Otherwise wewe mwenyewe tu umekosea mifumo, kwa sababu wanasema mara nyingi ukikosea njia huwezi ukapatia. Huo ndio mfumo. Hata kama unaswali, kuna zile zawadi tatu sio tunazisema sema kwenye mihadhara yetu. Tumejaliwa sisi tuna choice, kuna principle na kuna capacity. Kila kitu amepewa, hizi zawadi tatu kila mmoja amepewa hiari kuchagua unachokitaka, alafu zimewekwa kanuni. Mwenyezi Mungu ameweka sharia, likulli minkum ja'alna, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kila kitu Mwenyezi Mungu anatuambia kwenu nyinyi tumekiwekea mfumo na mwenendo.
Ukifuata mfumo utapata hicho tunachokusudia, ndio inaitwa principle. Sasa kanuni kuzifuata. Umechagua hiari nzuri, umefuata kanuni. Sasa capacity unayo nguvu ya kutenda hilo, unaweza. Kama unaweza ndio khalas, ushapata. Uwe mweupe uwe mweusi, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, uwe kadha kadha. Sasa tusichanganye vitu hivyo na mambo ya kiibada. Takwa Allah, unatakiwa muogope Mwenyezi Mungu, na ndio kwambia utafute asbabu, uhangaike, itakuja yarzuku min haithu la yahtasib. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Na kesho ndio siku yetu ya mwisho katika mwezi, ni siku yetu ya maswali. Kwa hiyo Mungu akituwafikia insha Allah, wiki ijayo tutaendelea na falsafa yetu ya uchaji Mungu ili tupate kuuelewa uchaji Mungu ambao kitevu chake Mwenyezi Mungu kauwekea ucha Mungu sehemu maalum watu wautafute. Kwa lazima tujitahidi na sisi tuuelewe kwa namna nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim al-muslimin. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna fihi lis-siyam wa a'inna alayhi bil qiyam برحمتك يا عزيز يا حنان يا منان.